Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari na matukio yanayojiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tunafahamu kwamba baada ya kufungwa kwa dirisha dogo la usajili, timu ya Yanga wamecheza mchezo mmoja wa ligi kuu dhidi ya EF Sports Club na wamepata ushindi na bado ndio vinara wa ligi kuu ya NBC Tanzania, naweza kusema hivyo. Lakini katika mchezo huo kuna baadhi ya nyota wamekosekana akiwemo FEISALI SALUM na wengineo akina MORRISON, lakini kuna matatizo ambayo yanawakumba wachezaji hao yakiwemo ya kimikataba, lakini pia na mambo mengine ya kifamilia. Kwa MORRISON inatajwa ni mambo ya kifamilia kukosekana katika mchezo huo, lakini pia na kuto kurejea kambini, na upande wa FEISALI SALUM ni mgogoro wa kimkataba. Sasa taarifa nilizozipata za kiundani kabisa, mchezaji mwenyewe FEISALI SALUM Fei TOTO amefunguka kuwa yuko tayari kurejea Yanga, lakini kama Yanga wakizingatia mahitaji yake. Usisahau Yanga nao wamejipanga kumpa adhabu akirejea, japo ndo ni kwa mujibu wa taarifa ya TFF. TFF walitoa taarifa kwamba mchezaji kimkataba ni mchezaji wa Yanga na mara moja arejee kambini aendelee kuitumikia timu yake, kwa sababu kuvunja mkataba kwake kulikuwa ni kinyume na sheria na utaratibu, na hakuna sheria iliyokuwa inamruhusu au kipengele kilichokuwa kinamruhusu FEISALI SALUM kuamua kuvunja mkataba. So TFF taarifa yao ikawa kwamba inabidi mchezaji mwenyewe aweze kurejea kambini kulingana na taarifa ambayo tulikujuza, na sioni haja ya kuipitia barua ya TFF wao kuamua kusema kwamba Feisal arejee kambini. Hata nikipitia ni kukuhakikishia kuwa TFF wao walikubali kulingana na sheria zilivyo, lakini pia na matakwa ya kimkataba na mambo yote yalivyokuwa, kwamba Feisal anabidi arejee kambini na aendelee kuitumikia timu yake. Lakini Feisal naye akawa kwamba hana option nyingine ya kwenda kokote kulingana na sheria na kanuni, ni lazima arejee Yanga, na akasema ngoja ajifikirie. Sasa taarifa zilizopo ni kwamba amesema anarejea Yanga, lakini kama Yanga wakiamua kumboreshea stahiki zake, huku Yanga nao wakasema kwamba ili wamboreshee stahiki zake mpaka arejee kambini aendelee kuitumikia timu kama kawaida, lakini kumboreshea stahiki zake ni pale ambapo ataenda kusaini mkataba mpya, yani mwaka kesho 2024 panapo majaliwa, kama akimaliza mkataba wake. Sasa wakati anaongezewa mkataba mpya ndipo ataboreshewa stahiki zake na mambo mengine ikiwepo ada ya usajili na mambo mengine kadha wa kadha, lakini pia na posho. Naye amesema hawezi kurejea kambini mpaka pale atakapoboreshewa stahiki zake. So bado kuna vuta ni kuvute. Yeye amesema yuko tayari kurejea akiboreshewa stahiki zake, lakini na Yanga nao wanasema watamboreshea stahiki zake katika mkataba mpya, kwa sababu huu mkataba mwingine ushasainiwa tayari, ishaisha. Maana alisaini mkataba 2020 unaomfanya adumu ndani ya Yanga hadi 2024. Ndio sakata kubwa ambalo linaendelea kwa sasa katika mitandao, vuta ni kuvute, Yanga na Feisal. Usisahau bado kuna na sakata la Bernard MORRISON. Yanga wanawakosa nyota muhimu katika kipindi hiki ambacho bado wanaendelea kupambana na michezo ya ligi kuu, huku ikiwa imebakizwa michezo michache watakayoicheza away, mingi ikiwa ni ya home. Lakini chochote kinawezekana, ligi bado haijamalizika, ligi ni marathon, mpaka iishe ndo tutasema imeisha moja kwa moja. Sakata la Feisal, unahisi Yanga waamue kuachana naye au ni kipi wakifanye ili mambo yaendelee? Ni sehemu yako tu ya kujadili kwenye upande wa comment kwenye comment section. Asante.